Mizani ya ufisadi mwaka 2022 CPI inaonyesha kuwa nchi nyingi zinafanya vibaya katika kukomesha ufisadi. CPI inaorodhesha nchi na maeneo 180 duniani kwa viwango vinavyoonekana kuwa vya ufisadi katika sekta ya umma. Ni zaidi ya thuluthi mbili ya nchi zilizopata alama chini ya alama 50, huku nchi 26 zikishuka zaidi katika ufisadi. Licha ya juhudi za pamoja na mafanikio yaliyopatikana kwa bidii na baadhi ya nchi, nchi 155 hazijafanya maendeleo makubwa dhidi ya ufisadi tangu mwaka 2012.
And for 2022, they have used 13 data sources from 12 reputable institutions to come up with the index that was released today.
Kulingana na ripoti hiyo, Kenya ilipata alama 32 kati ya 100, ikipanda alama 2 kutoka alama 30 mwaka 2021. Kenya sasa iko katika nafasi ya 123 kati ya nchi 180 kwa ufisadi.
Kenya's slight improvement over the years can be attributed to a sustained effort in developing policies, laws, and institutions towards the implementation of the Constitution promulgated in 2010, specifically looking at the accountability-focused provisions.
Rwanda inaongoza ukanda wa Afrika Mashariki kupambana na ufisadi kwa pointi 51 ikilinganishwa na pointi 53 mwaka 2021. Tanzania iko na pointi 38 kutoka 39, Uganda iko na 26 kutoka 27 na Burundi 17 kutoka 19. Sudan Kusini iliorodheshwa ya mwisho kikanda na kimataifa kwa kupata pointi 13 kutoka pointi 11 mwaka 2021. Nchi zilizopata alama za juu zaidi kupambana na ufisadi barani Afrika ni pamoja na Ushelisheli ambayo iko na pointi 70, Botswana na Cape Verde zikishikilia nambari ya pili na tatu mtawalia kwa pointi 60. Muungano wa Kenya Kwanza katika manifesto yake uliahidi kukomesha kutumia vitengo vya usalama na kuingiza siasa katika juhudi za kupambana na ufisadi kwa kuruhusu taasisi husika kutekeleza uhuru waliopewa kikatiba.
The government of Kenya, under our watch, has provided the human and the financial resources necessary for these institutions, the EACC, DCI, DPP, and our judiciary, to function effectively and efficiently.
Denmark, Finland na New Zealand ziliongozwa jedwali kwa alama 90, 87 na 87 mtawalia katika kupambana na ufisadi, huku Sudan Kusini, Syria na Somalia zikishikilia mkia kwa alama 13, 13 na 12 mtawalia. Tarus ni Mkenya anayeishi Finland. Anaeleza kwa nini Ufini imefanikiwa kupambana na ufisadi.
Leadership in general insists on integrity. Integrity systems are more effective in Finland. This starts from school.
Katika ripoti hiyo, serikali bado haijatimiza ahadi ya vita dhidi ya ufisadi. Utawala wa sasa katika matukio kadhaa umeshutumiwa kwa kudharau uongozi na viwango vya uadilifu vilivyowekwa katika vipengee 6 vya katiba ya Kenya mwaka 2010 kwa kuwateua katika ofisi za umma watu ambao wanachunguzwa au wamefunguliwa mashtaka ya uhalifu, uhalifu wa kiuchumi na rushwa, na hata wengine ambao wametajwa katika ripoti za bunge, tume za uchunguzi miongoni mwa taasisi zenye uwezo wa kutafuta ukweli na hivyo kuibua maswali juu ya dhamira ya serikali kushughulikia ufisadi.
We've seen high level of assault on Chapter 6. We've basically sent Chapter 6 to Coventry because a lot of the appointments that have been made in the last few months, and even when you look at the elections and people who got into the different levels of elective office, there are many who did not meet the requirements or the standards of Chapter 6 of the Constitution. And for us, the first starting point in regard to strengthening the fight against corruption is ensuring that you have people who really meet the basic tenets of the constitutional provisions on leadership and integrity.
Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.